Nitafurahia sana ukiniita Madam Martha kwa sababu mi nimependa hilo jina kwanza. Nimelipenda, nilikuwa nalipenda tangu zamani. Mimi kwa hata nikiwa shuleni nikisikia na mtu yote ananiambia nenda kamwombe kitu fulani madam. Yaani nikienda pale, shikamo madam, nikuja kuomba, nilikuwa najihisi kama yule mtu anaitwa madam kama anajisikia yeye ni mpendelewa. Sijui umenielewa, kwa sababu jina la madam ni jina la heshima na huwezi kuitwa tu from nowhere uko zako mtaani tu watu watakuita madam, ni kitu ambacho hakitawezekana. Jina la madam ni jina la heshima na litalingana na vile ambavyo Mungu amekupatia kitu. Inaweza kuwa ni kisomo chako kimekuweka pale, inaweza kuwa ni kipaji ama vyovyote vile. Na mi nakumbuka hata nikiwa Kongo, Wakongomani sio watu ambao nikifika kule hawezi kuniita Martha Baraka. Yaani wanahisi wakikuita Martha Baraka wanakupunguzia kile kitu ambacho umekibeba ndani yako, because sio mwanamke tu kwamba ni mwanamke mwenye amebeba kitu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wanapokuita madam wanahisi watakuwa wamebeba ulichonacho. Kwa hiyo nikifika kule naitwa tu madam, tunamkaribisha Madam Martha. Karibu Madam Martha. Kwa hiyo ni jina ambalo nalifurahia na nitafurahi kama mtu ataniita madam. Lakini jina la Martha Baraka bado ni la kwangu, na kama kuna mtu atajisi kuscratch kwamba mimi nimezoea, anaendelea tu kuniita Martha Baraka, lakini mwisho wa siku ataendelea kuzoea na atalizoea la madam.
YouTube channel inaitwa Martha Baraka Official. Sasa kuna process zote labda kuibadilisha kuandikwa sasa kuwa Madam Martha?
Yes, taratibu. Nilichokifanya hapa nikaona ghafla tu nikibadilisha YouTube kuandika Madam Martha, watu wengi labda wanaweza kupoteana kwamba hivi huyu madam ndio yule Martha Baraka kama vipi? Lakini nimeandika wimbo huu mpya Madam Martha, it means mtu atakapoingia atakutana na ile channel imeandikwa Martha Baraka. So mtu anaona okay, ni yule yule mmoja, isipokuwa ameintroduce jina jipya. Sasa taratibu, nina nyimbo nyingi sana mpya nzuri mno ambazo hii Tanzania imetangulia tu, lakini nafikiri baada ya miezi miwili watakuwa wanakutana na jiwe moja zuri sana. Nimetumia Kiswahili cha gazuko, jiwe. Lakini namaanisha wimbo mmoja mzuri sana. So nimejipanga kuachia nyimbo mara kwa mara ambazo zitakuwa zinabariki maisha ya watu sana. Kwa hiyo zile nyimbo zote zitakuwa zinakuja kwa Madam Madam. Mwisho wa siku Madam itakuwa ni brand kubwa na itaweza sasa kuchukua nafasi, hii Martha Baraka itaipisha.
Sawa, Madam Martha ni moja kati ya waimbaji ambao mmekuwa mpo katika piki ya juu sana katika gospel, na tumeona kwamba mara nyingi unapofanya huduma watu wamekuwa wakielewa sana, kazi zako zimekuwa zikigusa watu wengi na wamekuwa wakibariki mamia kwa mamia kwa maelfu ya Watanzania. Swali langu liko hapa, Rose Muhando pia ni miongoni mwa waimbaji ambao kama mnashabiana fulani, kuna project yote ambayo labda mmeshawahi kuwaza hivi kuhusiana na kufanya collab la pamoja?
Kiukweli hatukuwahi kukaa tukawaza, lakini panapo majaliwa tunaweza kufanya, kwa sababu tumekuwa na watu wengi ambao wanasema hivi itakuwaje Martha na Rose wakifanya wimbo? Inamaanisha kwamba yani watu wanatamani ingekuwa. Sasa kumbe sisi tupo kwa ajili ya watu, na kama wanataka kumbe tunaweza kufanya ili tuwabariki. Kwa hiyo mimi nafikiri acha tuone hapo katikati Mungu atatuongoza vipi, basi tu, pengine kinaweza kutokea.
Ni muda mrefu kidogo umepita tangu Angel Benard ahitaji kufanya collab na wewe, na sidhani sasa hivi naona kimya kimezidi kutawala.
Yeah, ilitakuwa iwe hivyo, lakini kwa bahati mbaya kidogo mwenzangu akawa amesafiri, alipata safari ya ghafla ambayo ikabidi sasa atakaporudi ndio tuweze kuendelea na mpango wetu. Kwa hiyo sasa tulikuwa tumeshaanza kabisa mpaka tumeshatafuta beat, tumetafuta nini na tunaanza sasa, kila mtu anatafuta message ya kuimba. Ikatokea hiyo safari na baadaye sasa akaniambia kwamba mimi nimesafiri na mwezi fulani nitarudi, tutaendeleza ile project yetu. Kwa hiyo nafikiri hiki kitu hakijafa, kitaendelea atakapokuwa amerudi.
Turudi katika exclusive question kidogo. Tumeona upo katika kwa Mr English, unapiga piga darasa kidogo la Kiingereza. Ni msukumo gani uliopata ndani yako mpaka kuamua sasa kujiendeleza?
Asante sana. Kwanza tu labda niweze kusema watu ambao wananiona niko hapa, hapa ni darasani. Hapa ni darasani, sijui wengine wanaweza kuona tuna vitabu hapa na nini. Niko hapa nasoma pamoja na wanafunzi wengine wengi. Hapa panaitwa pa Mr English, tuna walimu hapa wa kutosha, tuna mwalimu Teacher Ibrahim pamoja na Mr English wako hapa kutufundisha. Mimi nilipata msukumo wa nijifunze lugha ya kimataifa ambayo inaweza kusababisha baraka kwenye maisha yangu pia, kwa sababu Tunaweka nyimbo YouTube na maeneo mengine mengi. Watu sasa wanatupigia mataifa mbalimbali, wanapiga Marekani, wanapiga wapi, wanataka kuongea na mimi, tufahamiane, wanialike. Kwa hiyo kinachoweka gate ni ile lugha nashindwa kuelewana nao. Kwa hiyo itabidi nimtafute Gazuko kama anajua Kiingereza, bwana Gazuko, kuna message hapa, njoo unisomee. Ni kitu ambacho hakileti maana. Kwa hiyo nikaona acha niweze kujipatia muda hapa. Kwa hiyo unavyoniona hapa nimeweza kuahirisha mialiko yangu yote ya mikoani. Huu mwaka wote ilikuwa mpaka mwezi wa kwanza na mialiko kwenye mikoa. Nafikiri wewe unanifahamu, mimi huwa sipatikanagi Dar es Salaam. Lakini safari hii nikaamua kujipa muda wa miezi mitatu. Hawa watu wa hapa wana miezi yako mitatu, basi utakuwa unaweza kuwasiliana kabisa. Kwa mimi natarajia baada ya kutoka hapa miezi mitatu, kuingia mwezi wa pili, sasa watu watarajia kupata meseji zangu za Kiingereza na kupata nyimbo zangu pia za Kiingereza. So tuko hapa kwa ajili ya Kiingereza.
Sawa, elimu yako ya kawaida ni elimu gani?
Ni darasa la 7 rafiki yangu.
Ulidunda?
Nilidunda.
Poa Martha, mimi labda nishukuru tu kwa time yako, labda kama kuna neno lolote ambalo ulitamani labda kumalizana nalo la mwisho.
Ni sawa. Kitu cha muhimu mimi niwaambie tu watu kwamba nina wimbo mpya ambao uko tayari umeshatoka. Wimbo unaitwa Tanzania. Ni wimbo wetu sote, ni wimbo wa kila mtu. Mimi nimejitoa tu kama sadaka kuimba huu wimbo ili kuleta, naweza kusema labda kuleta passion kwa kila mtu, kuipenda nchi yake, kuifurahia. Kwa hiyo